Mabati inachomeka kama kuni.
Ile ilianguka hii.
Kwa majina naitwa John Omile Gesa. Mimi nimeathirika na janga la moto. Tena tukatoka nje after kula cha jioni kuingiza vitu ndani kwa nyumba ndiposa tuweze kulala. Sasa tulipotoka nje tena tukapata moshi imeongezeka kwenye store yetu. Ndo mke akaniuliza pia. Akaniuliza imekuwaje tena hii moshi bado inaongezeka. Sasa mimi kwangu kwangu nilikuwa najua maybe ni zile uchafu za shamba zenye huwa zinachomwa jioni jioni. So nikajua tu zitatulia. Nikaenda kwenye nyumba, mke akaenda kwa nyumba akalala na watoto, nami nikaenda kwa biashara yangu kufanya hesabu zangu. Niliona mlipuko wa moto kwale kwenye kaunta yangu ya stima. Nilipotoka nje kujinasua, nikasikia pia mke wangu anapiga mayowe kwenye nyumba, anataka usaidizi. Nilikimbia kule, nikamnasua na watoto nikawaweka nje. Ndiposa marafiki zangu wakaja wakaanza kunisaidia kudhibiti huo moto. Sasa zile moshi ilikuwa kwenye store yangu, nilipata pale pia kuna nyuki pale wenye ni kama wamemalizwa nguvu. Sasa ni kama kuna nyuki ilikuwa inafukuzwa mahali ikitumiwa moshi, lakini ilikuwa tu kwa jirani yangu next kwa nini tumepakana naye katika mpaka. So niliassume mimi sikujua ni hiyo, lakini sasa baada ya athari, baada ya kila kitu ndo tukajua kumbe ile moshi ndio iliashiria chanzo cha moto katika biashara yangu. Ile hali harakati ya wenzangu kunisaidia kuokoa mali, wengine walikuwa waporaji, sisi tunaokoa, lakini hao wanaiba. Wamebeba laptop za watu, computers na simu na pesa pia. Ndio maana nasema mali niliyopoteza inakaribia 3 million. Ndio maana naomba msaada wowote ule.
Kwa majina naitwa Oliver Wekesa na Kitare, mkaaji wa Luanda. Sasa tungeomba serikali ama county watilie mkazo wa hii mambo ya kuzima moto. Hii mkasa ya moto kwa Luanda imekuwa ni kama ni kizungumkuti kwetu. Kila mara moto ikitokea watu wengi wanaathirika. Kama jana tulijaribu, lakini kwa wasani wenye walikuwa karibu tulisaidiana na tukazima hiyo moto. Bora hata ingemaliza karibu kila kitu yenye ilikuwa hapo. Sasa tungeomba serikali ya county itilie mkazo sana kwa janga kama hili. Kwa sababu tukifuatilia hili ndio linatukuza sana kila wakati. Mali imeharibika. Sasa tungependa kama kuna misani yoyote anatusikiza atusaidie. Kwa sababu tumeathirika na hakuna venye tunaweza anza. Nashukuru.
Nafikiria mimi kwa majina naitwa Joseph Musani Kandere. Mimi niko kama organizing secretary wa Luanda Traders. Okay, sasa mimi ndio nilikuwa nikajaribu kuwasaidia kusave vitu zingine tuna save nao. Kuna wale wanachukua, wale wanapenda vitu za bure, wanachukua wanakimbia nazo. Sasa mwenzangu amepata hasara kubwa sana. Tungeomba serikali at least ione vile inaweza ikamsaidia at least anje kufanya biashara tena upya, juu mali yake karibu yote imeungua. Mazima moto hii yetu ya county government hii vile walinunua, governor alisema kuna moja itakuja hapa Luanda ikuwe station Mluhoro. Up to now hiyo kitu haijatendeka, na nikiona au nikihesabu visanga za moto Hii nafikiri ni mara nne kama moto inalipuka hapa Luanda, na wakikuja wanakujaga kama vijana wa mtaa wamejaribu kufanya ni control hiyo moto. Sasa ningeomba serikali tu kwa saa hii watafuteko mbinu gari ya mzima moto ikuwe hapa Luanda, ikuwe station hapo Mlokoro, mali ofisi za county government ziko za Luanda branch.
Majina ni naitwa kama Jared Abwamba. Nimeshirikiana na ndugu yangu. Huu ni kama ndugu yangu nikiwa na shida ananishikilianga sana kwa muda mrefu sana, tumetoka naye mbali. Sasa vile kulingana na hii kisanga vile imetokea, sisi wote tumepoteza juu sasa yeye ndo nikipata hata nikisikia njaa nikikuja kwake yeye tunaona vile tunasaidiana. Sasa kulingana na hii kisanga inafaa county council, county ya hii Vihiga itusaidie. Kitu kama hii ni kitu yenye inaweza tokea anytime. Sasa inafaa kaa ni hizo magari za kuzima moto zikuwe karibu, ndio at least inaweza okolea hata kama bado vitu mali ya mtu haijapotea sana.
Kuza Kakamega, msituache nyuma, mwache siasa. Siasa mfanyie kando, mkuje tusaidie. Huyu kijana sasa anaumia hapa na ako karibu na soko yenye najengwa kubwa. Hata sijui kama kamera naweza ona huko, lakini tunaumia kwa uchungu. Kijana wetu ameumia, masimu za watu zimepotea hapo, vitu imechomeka. Ile wakati ya kuokoa zingine, wengine wametoroka na zingine ajui vile atalipa na mamilioni. Tafadhali naomba tufikirieni Luanda, tafadhali naomba.